Mwenye upendo wa kweli Baba anisaminie wakadamu siku zote vunja na moyo na kukatisha na tamaa.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ya ebana, mambo vipi? Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni kubwa la madoni watu wa Kibembe, na leo tuko live tena kwenye TV ya Kaka Jambazi. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment, utakuwa umetisha sana, kwa sababu hii ni TV ya kupendwa na unazidi kuikubali na sisi tunakukubali pia. Na leo tuko na mastori, hakikisha uko hapo hapo hujatoka. Nisiwe na maneno mengi kama shetani. Let's go. Ebana, inakuwaje?
Asafi bro, ni aje?
Safi tu, kwema.
Asalama, tunamshukuru Mungu.
Mambo yanasemaje?
Tunapambana, tunajua harakati zenyewe za Marekani ni kupambana tu.
Ya hivi kwa majina unaitwa nani?
Oh, majina yangu rasmi halisi au?
Ya majina yako yani unaitwa nani?
Oh, majina yangu halisi ni Msembwa Chakubuta, unaweza kuniita hivyo. Vile vile unaweza kuniita Chakubuta Msembwa, yote ni majina yangu.
Okay, hivi Chakubuta Msembo ndio jina ambalo linafahamika na wazazi au hilo ni la kwako tu ambalo umetoa mitaani?
Yeah. Ndio jina kabisa ambalo linafahamika na familia, sio tu wazazi, familia.
Au hivi unajihusisha sana na nini?
Mambo ni mengi sana ambayo nimejihusisha nao, kwa sababu sasa hivi bado najihusisha kwenye uimbaji na vile vile zaidi sana huwaga najihusisha kwenye njia ya upigaji. Yeah, hayo yote ni mambo ambayo najihusisha nayo.
Okay, hivi yani kifupi wewe ni mwana gospel.
Yeah, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Au hivi kwa jina la uimbaji unatumikisha hilo hilo Chakubuta au kuna lingine?
Oh, kwenye njia ya uimbaji natumia Cha Music.
Cha Music.
Yes, Cha Music ndio jina ambalo nalitumia kabisa.
Cha Music ndio inamaanisha nini yani? Tuelezee kidogo kwa kifupi hapo.
Yeah, jina la Cha Music nafikiri kwamba kipindi cha nyuma kwenye channel yangu ilikuwa imeandikwa Chakubuta Msembwa. Sasa kwa pendekezo la watu wakasema ya kwamba lile jina ni ndefu sana, kwa jina ambalo linaweza likapendeza zaidi sana unatakiwa uweke jina ambalo liwe fupi. Sasa bahati nzuri ukaja jamaa fulani akasema mimi naona hapo ungeweka Cha Music, ina maana uchukue yale maandishi ya mwanzo ili kufupisha lile jina uweke tu Cha Music. Nikaona kweli lile jina linavutia na linapendeza zaidi sana, ikabidi channel yangu yote tuweke hilo jina la Cha Music. Ina maana ni Cha Music imetoka kwenye herufi ya majina langu.
La Chakubuta.
Yeah.
Kwa hiyo Cha Music ilitokana na kuna mtu aliyekushauri ya kuwa uweke hilo kwenye mitandao ya kijamii yote au tu ilikuwa ni YouTube?
Yeah, nafikiri ni kwenye mtandao wa kijamii yote ni hiyo hiyo jina ambayo nalitumikisha Cha Music. Yeah, sofu Facebook. Yeah, nafikiri sofu Facebook. Facebook ndo natumia jina langu tu la kawaida Chakubuta Msimbwa, ukienda pale unanipata. Lakini channel zingine pale utakuta ni Cha Music, Cha Music.
Okay, Cha Music wewe ni mwana gospel. Hivi ningetaka kujua kidogo historia yako ya ulianzaje uimbaji na ilikuwaje na idea ilitokana wapi hadi ukaja kuwa mwana gospel. Ungenipatia kidogo, ungeshare kidogo ka story kako.
Historia ya uimbaji.
Yeah.
Da, ese kwenye njia ya uimbaji tumetoka mbali sana. Ya, tumetoka mbali sana kwa sababu nafikiri kwamba nilianza kuimba nikiwa na miaka sijui 15 ile, nafikiri miaka 15 ndo nilianza huduma yangu ya uimbaji. Nilianza huduma yangu ya uimbaji kwenye kanisa langu ambao ni la wazazi ambao ni Seneca. Sijui kama unanikumbuka hilo kanisa Seneca, maeneo ya SD pale. Ya wale watu wa SD, nikisema Seneca wengi wanalifahamu pale. Na pale tulikuwa na walimu wengi sana ambao walitukuza kwenye njia ya uimbaji. Palikuwepo James ya Nguvu, nafikiri mnamjua vema ule jamaa. Ya kuna ni wengi, kuna Rama, ni wengi tu ambao walinikuza pale hadi kufika hapa kwenye mimi niko.
Ya, kifupi tu nilianza huduma yangu ya uimbaji tokea mwaka wa nikiwa na miaka 15 hadi leo ndo nilianza huduma yangu ya uimbaji.
Okay, kwa hiyo uimbaji wako mlikuwa mkiimba pamoja huko kambini wewe na James ya Nguvu?
Oh, sio kwamba tunaimba kwa pamoja. Sio kwamba tunaimba kwa pamoja. Unamaanisha kuimba watu wawili au kundi mzima? Sijakuelewa.
Yaani kundi, yani mlikuwa mnaishi pamoja, mlikuwa mnaimba pamoja ndio kila mtu akaanza ku.
Ya, ilikuwa kwaya moja. Ya, ilikuwa kwaya moja ambayo tulikuwa tunaimba kwa pamoja.
Oh, kwa hiyo hiyo ni idea yenu. James ya Nguvu kwana ni rafiki yako au ulikuwa ni familia wewe na James ya Nguvu ni familia moja?
Ya, unajua siku zote watu wakikutana kwenye kazi ya Mungu au watu wakikutana kwenye kundi fulani lazima mnakuwa familia kwanza. Licha mjazaliwa tumbo moja lakini ni familia. Ya. Kifupi tu naweza kusema kwamba tu James alikuwa na familia yake na mimi nilikuwa na familia yangu. Lakini kutokana ile damu ya Yesu ilivyotuunganisha ikabidi tuitwe wana wa baba mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Tukawa familia ya watu wa moja.
Okay. Kwa hiyo idea ya kuwa mwana gospel, maana ulisema ulianza kuimba ukiwa na miaka 15. Idea sasa kusema hapa natosha kutoa nyimbo zangu YouTube ilitokana na nini haswa sana?
Kutoa nyimbo YouTube. Ya, nafikiri kwamba kufuatana na jinsi walimu wangu walivyonikuza, wakaniambia staili zote zile, mtu unaweza kutunga wimbo hivi, unaweza ukaanza wimbo hivi ukamaliza hivi. Na nafikiri pale nilipataga idea fulani, na Mungu naye hakuniachililia, akanipa nguvu na ujasiri wa kuendeleza huduma. Kwa nikaona kwamba huduma ile ambao walinifundisha walimu wangu, nikasema kwamba hapana, siwezi nikaishia pale, bora niendeleze huduma yangu ya nini, ya uimbaji. Nikapata idea, acha basi nifungue hata nani hivi ambao nimefika Marekani. Lakini unajua nani Afrika kule Tanzania maisha yalikuwa hususan pale Nyarugusu maisha yalikuwa kigomo kidogo na ugumu fulani hivi. Ule ugumu ule sasa ilikuwa changamoto fulani, unakuta mtu unashindwa kufanya kile kitu ambacho ni haja ya moyo wako. Lakini kipindi ambacho nimefika Marekani kanibidi nifanye hilo swala. Tunajua Marekani hata uwezo wa kukosa hata dola 10 mingine ya ikabidi nifungue mimi mwenyewe channel yangu nianze huduma
Kwa hiyo channel yako ya Cha Music ulifungua ukishakuwa huko kambini, sio kule, au ushakuwa huko Marekani, sio kambini.
ya huku huku Marekani. Nikaanza kutupa sasa vitu kule, lakini channel ya Cha Music ilianzia Afrika, ikawa kule kwenye YouTube tu. Sasa nilivyofika hapa sasa ikabidi sasa nianze
Oh. Kwa hiyo hivi unakumbuka wimbo wako wa kwanza kutupa kwenye channel yako ulikuwa unaitwaje?
Oh, wimbo wa kwanza kutupa kwenye channel ulikuwa unaitwa Mungu Mwenye Nguvu.
Huo wimbo ulianza kutunga tangia kambini au ulikuja kutungia?
Yes, Afrika.
Ndio ukakuja kutolea
Afrika pale wimbo unaitwa Mungu Mwenye Nguvu.
hivi? Kwenye channel yako ya Cha Music una nyimbo ngapi kule?
Sasa hivi nafikiri kwamba kuna nyimbo 7. 7 kwa sasa.
Okay, hivi kwenye uimbaji wako wa gospel, changamoto gani unayoipitia kutunga wimbo mpaka unapublisha YouTube ya?
Yeah. Ukweli usemwa, si unajua kwenye maisha au katika njia ya utungaji wa nyimbo, mimi nasemaga siku zote wanaonisikia, nafikiri nipo live, nafikiri wengine wananiona. Nafikiri kwamba katika uimbaji changamoto zipo tena nyingi sana. Sio kwamba unaweza kuandaa wimbo kwamba kila mtu afurahie na wimbo wako. Hiyo mojawapo ni changamoto. Mimi nasemaga kwamba kila mtu anaga na ilonga yake, tunaitaga ilonga wa Kongomani pale. Kila mtu anaga na ilonga yake, lakini katika ile ilonga yako unakwenda kubariki watu. Na kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa na ilonga yake pia anaenda kubariki watu wengine. Sawa, hizo zote ni changamoto. Unaweza kuandaa kitu lakini watu hawatakipokea kile kitu kwa nini? Kwa furaha au kwa shauku fulani hivi hawawezi. Hiyo ni changamoto. Hadi unakuta moyo unaumia, mbona nimefanya kitu kikubwa afu wimbo wangu nimeandaa, nimekaa chini na nimeenda kurekodi nikiwa na matumaini kwamba watumishi wa Mungu au watu wote wale watapokea wimbo wangu salama, lakini unakuja kukuta yale matarajio ambayo ulikuwa unatarajia unakuta yamefeli kabisa. Zote ni changamoto katika uimbaji.
Kwa hiyo kwenye changamoto hizo wewe unazisovuje yani?
Ya, kwenye changamoto hizo mimi siku zote nasemaga tu kwamba ambacho kinanifariji ndani ya moyo wangu ni kile ya kwamba ninapokuwa naandaa wimbo wangu, sawa, ni lazima kuna wale ambao wanabarikiwa na uimbaji wangu au wanabarikiwa kupitia nyimbo zangu wapo, na kuna wale ambao hawabarikiwi kupitia nyimbo zangu. Huyu jamaa sipendaji uimbaji wake, huyu jamaa. Kuna wengine ambao wanasema huyu jamaa napenda sana nyimbo zake, waga zinanibariki. Sawa, hicho ndo ambacho kinanipashia nini moyo na nguvu za kuendeleza huduma.
Kwa hiyo kiufupi, kwenye uimbaji wako wa gospel ilikuwa ni ndoto yako kusema mimi nitakuja kuwa mwana gospel au haikuwa ndoto yako?
Ya, hiyo ni ndoto yangu, hiyo ni ndoto yangu kwa sababu kuna isingekuwa ni ndoto yangu au nisingekuwa na shauku ya uimbaji ndani ya moyo wangu, sawa, nisingekuwa natafuta kolabo za kufanya na watu, lakini kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu, ndio maana mara nyingi sana huwaga natafuta kolabo za watu mbalimbali. Ya, kuko watu ambao kabisa sasa hivi niko kwenye zile connection za collab na kuna wengine tayari tulishafanya nao collab, inabaki tu kusendi wimbo tu moja kwa moja.
Ya, hivi maendeleo yako ya uimbaji wa gospel sasa hivi yako kwa hatua gani? Ni mazuri au ni mabaya au bado unazidi kupambana?
Naweza kusema kwamba maendeleo ni mazuri. Ya, maendeleo ni mazuri kwa sababu Mungu anazidi kuzirika kuliko venye nilianzaga mwanzo. Kwa sababu nafikiri kwamba kipindi ambacho hakuna kitu ambacho kinakosa changamoto, kila kitu kina changamoto. Kuna wakati ambao nilikuwa nishasema kwamba mimi huduma ya uimbaji aisee, naona kama vile imenishinda, kwa sababu kuna kipindi ambacho nilianza kutupa wimbo wa kwanza, nikaona wimbo hauendi, eh? Nikajaribu kutupa nani kwenye TikTok, nikaona wimbo hauendi. Unaona, wimbo hauendi, wimbo hauendi, wimbo hauendi. Lakini nafikiri kwamba kwa kupitia jina la Yesu ambaye ni mwaminifu, ambaye anatupashia nguvu na ujasiri, huduma inazidi kwenda vizuri kadri apendavyo. Ya, siwezi kupenda mimi mwanadamu eti nipange nataka iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, kumbe Mungu anampa. Wakati wa Mungu ni wakati wa Mungu, Mungu atazirika tu.
Okay, hivi kabla tujaendelea, nikitaka kidogo tupatie kionjo cha wimbo wako mmoja pendwa ambao uko nao, ili mradi mashabiki wako wapate kufahamu kwa kupitia sauti yani.
Oh, wimbo wangu pendwa.
Yeah.
Yani nyimbo zangu zote waga nazipenda. Yani zote waga nazipenda. Kuna wimbo fulani ambao umeenda sana kwenye, naona watu wanafanya challenge sana pale kwenye TikTok, ambao wimbo unaitwa Kipenda Roho cha Moyo Wangu. Huu wimbo sijauachia wote, lakini bado nimeachia kile kipande tu, na video yake nafikiri kwamba suni tu ile video yake itatoka. Ule wimbo watu wamevutiwa sana, na wengine maoni ya walio wengi walikuwa wanatamani nitoe nini? Ya, nitoe video. Kwa hiyo unapenda nikuimbie kidogo kionjo ili watu waelewe kweli, huyu jamaa ndo mtunzi wa hizi nyimbo au vipi?
Yeah, tupatie kidogo tu.
Okay. Ni sawa.
Unakaribishwa tu, ni wewe tu.
Ni mie tu.
Alo unabia bololo.
Okay. Nifanye nini mimi tena? Nieleweke na watu. Kila nikifanyacho mimi naonekana nimekosea. Usiponipenda yupo yule anipendaye. Usiponisamini yupo yule anisaminie. Mwenye upendo wa kweli Baba anisaminie wakati wa shida. Baba mwenye upendo wa kweli Baba anisaminie wakati wa shida Baba. Ya, nafikiri hiyo kidogo inatosha.
Ya, inatosha. Hiyo ni wewe ndo umeimba hiyo vocal au?
Oh, nafikiri kwamba hii vokali ni mtu ambaye tunafanya naye kazi, lakini Nafikiri ndio maana nimesema kwamba huo ni wimbo ambao nimeuandaa na ni wimbo ambao tunatarajia kutoa video yake sasa hivi karibu. Na nilijaribu kupost hapo kwa kipande tu kwenye TikTok na nimeona kwamba kamepokelewa vizuri, lakini mwanzo wa wimbo kabisa unasema kwamba sina wasiwasi nimependwa mie, huyo hapa kipenda roho cha moyo wangu, huyu hapa kipenda roho cha moyo wangu, nimeamua nimtambulishe. Ya hapo ndo mwanzo wa wimbo kabisa.
Okay, hivi idea hiyo wimbo ilitokana na nini sana ukaamua ukae chini uanze kutunga au ilikuwaje?
Idea ya wimbo. Nafikiri kwamba idea ya wimbo ilikuja kutokana na mazingira ambayo tunayaishi sasa hivi. Unayemfikiria kumbe ndo sie kabisa. Ya, ina maana wanadamu wengi sana tunakuwa tunafarijiana, lakini unakuta ile faraja ambayo tunafarijiana unakuta ni ya unafiki kivile. Unajua kuona kuna mtu ambaye unaweza kuja kwako tunapiga story, hapo na mimi nina jambo ambalo nataka unisaidie, sawa? Nataka unisaidie bwana, mimi ndugu yangu sasa hivi maisha ni mabaya sana, naomba unisaidie hata buku moja nikanunue dagaa nile na watoto. Sawa? Nakuja kukuomba wewe, lakini napokuja kwako wewe unachukua ile hatua tena unaenda kwa jirani au ji fulani. Fulani alikuja kwangu juzi, ananiomba buku. Maisha ni magumu sana, kwa hiyo usimuone vile. Sasa ikanipa idea fulani ya kwamba kumbe binadamu unayemfikiria kumbe ndiye. Ya, ikapata idea kana kwamba kumbe ulimwengu wote ni bure tu. Ambaye ni mwaminifu ni nani? Ni Yesu Kristo tu. Kapata hiyo idea ya kutunga huo wimbo.
Mimi ni mfuatiliaji sana wa nyimbo zako. Nyimbo zako sometimes zinafanana sana, yani zinakuwa zinalenga sana wanadamu hivi. Hivi wanadamu washakufanyia kitu kitu kibaya ukaamua utumie njia hiyo kuambia, maana nyimbo zako nyingi sio kufuatilia ni binadamu sijui unafiki.
Sasa unapenda nyimbo sio za kina nani? Si wanaoimbiwa nyimbo ni binadamu. Sasa tunaimbia nyimbo na wanyama.
Sasa kuna kitu alikufanyia kibaya ukaamua acha nipite kidogo kwa hii.
No, nyimbo tu una mkufunzi wa nyimbo anatunga wimbo kutokana na ile hali halisi ambayo inaonekana kwenye dunia, sawa? Mfano, kuna nyimbo ambayo tunaimba sasa hivi kutokana na Kongo, mazingira ya Kongo, Kongo iko hivi, iko hivi, iko hivi. Si tunaziimba. Kwa hiyo kuna zile nyimbo ambazo mtu anaziimba tu kutokana, kuna hata mimi nina uwezo wa kuimba wimbo kutokana na maisha ambayo ni magumu ambayo niliyaishi Afrika, au maisha magumu ambayo nayaishi hapa, au changamoto ambazo zinanikumba hapa, vile vile naweza kutunga tu wimbo.
Kuna huu wimbo niangukapo mimi nitasimama tena. Huu nao wimbo kidogo tena kwa binadamu, kuna vocal moja inasema asili ya binadamu siku zote huvunja na moyo na kukatishana tamaa wakati wa shida, wakati wa magonjwa.
Oh.
Nipe kwanza hiyo vocal kidogo hapo niimbie nayo.
Ule wimbo. Asili ya binadamu siku zote huvunja na moyo na kukatisha na tamaa wakati wa shida, wakati wa magumu. Oh, wimbo.
Ni wakati wa magumu au wakati wa magonjwa? Ni wakati wa magumu au ni wakati wa magonjwa?
Nafikiri pale niliimba wakati wa magumu. Wa magumu. Asili ya binadamu siku zote huvunja na moyo na kukatisha na tamaa wakati wa shida, wakati wa magumu. Nafikiri sijui ni wakati wa magonjwa.
Umesahau?
Mambo mengi kichwani sasa hivi.
Wimbo una muda gani umeshautoa?
Umna nafikiri kwamba ni miezi, haikosi miezi 4 au miezi 6 hivi. Ya ni utoe huo wimbo. Na nakumbuka kipindi hicho ambacho nilitoa huo wimbo niangukapo mimi nitasimama tena. Kipindi ambacho nilipost huo wimbo YouTube, ndo siku ambayo nilifanya kwenda kazini, baji yangu nikafukuzwa kazi. Yaani kupost wimbo leo kwenda kazini nikafukuzwa kazi. Niangukapo mimi nitasimama tena. Na ni Ambacho kilinipa nguvu nikasema kwamba kumbe Mungu yupo na Mungu anatenda. Nilipofika nyumbani kupita siku 3 tena nikaitiwa kazini niende kuanza kazi ya kwamba niangukapo mimi nitasimama tena. Nikasema kwamba ule wimbo Yesu umenifundisha mambo fulani ya kuishi, namna ya kuishi.
Okay, turudi kwanza kwenye huu wimbo hapa ambao umesema ni sijui usiponipenda yupo yule anipendaye. Umesema ni collab ya wewe na msichana mwingine.
Ule ni mtu wangu, sio kwa, yani ina maana ni kundi moja.
Yaani ile ni kundi moja.
Kundi moja.
Kwa mnaimba pamoja. Anaitwa nani?
Ule anaitwa Jolita Zoea.
Mbona tujamuona hapa na yeye? Hajakuja.
Hayupo, changamoto za maisha.
Mambo ni
Mambo ni mengi, bado yupo kazini muda huu nafikiri.
Kwa hiyo mlishirikiana mkatunga pamoja au mmoja alienda akaja kumshirikisha mwenzake ya kuwa hii ngoma unaionaje tuingie studio au?
Kwenye ule wimbo nafikiri kwamba nyimbo nyingi zangu huwaga natunga mimi mwenyewe. Hata nikiingia kwenye studio, hata nikimwambia mtu collab, huwaga nazitunga mimi mwenyewe. Naziandaa nyimbo zangu mimi mwenyewe.
Okay, kuna kolabo, kuna kionjo leo kukiposti status ya ni kionjo cha wewe na nafikiri Komando wa Yesu. Ule wimbo mbona bado uko sehemu gani?
Yeah, I see. Unajua director siku nyingi wanatupashia changamoto au shooter. Yeah, changamoto kweli. I see wimbo ule kiukweli ushakawia sana na nafikiri kwamba kila mtu anao shauku kubwa sana ya kupokea ule wimbo ambao nimeimba na Komando wa Yesu. Nafikiri kwamba mpaka sasa hivi nafikiri kwamba ambako naelekea nafikiri kwamba kila kitu kitaenda kuwa sawa na nitauposti tu. Licha bado wa shooter bado wananisumbua sumbua, lakini naamini kwamba kwa utukufu wa Mungu kila kitu kitakaa sawa.
Hivi ule wimbo nani alianza kumtikisa mwenzake? Ni wewe ndio ulileta idea ukamshirikisha au ni yeye?
Sikia nikwambie kitu kimoja, kwenye maisha ukitaka ufanikishe lazima utafute wale kwanza ambao walipanda juu yako. Yeah, kwa hiyo kwenye maisha kitu cha kujifunza, usipande, usio mwenye kiburi, sawa? Ili ufanikishe, jaribu kufata wale ambao walifanikisha kabla yako. Waulize, bwana, ulifikaje hapa? Naamini kwamba ukifanya hivi unapata nani matunda ambayo yako bora zaidi sana. Mimi mwenyewe ndo nilianza kumtafuta Komando wa Yesu. Ya, nikaanza kumtafuta, nikaongea naye, brother, ni 1 2 3, unajua maisha haya ya kiroho. Ukitaka kukua lazima utafute yule ambaye yupo juu yako, na mimi nimeona kwamba we ni kioo ambao unaangaliwa na watu wote. Ya, nikifanya na wewe jambo naamini kwamba Mungu atatuwezesha na hilo swala litaenda mbali sana kwa utukufu wa Mungu. Ya, ikabidi nikubalie 1 2 3, basi ni sawa. Andaa chorus, basi ikabidi niandae chorus, lakini vocal kila mtu akapiga nani vocal zake.
Unajua wale wasanii ni ambao washakuwa kidogo na umaarufu sana. Mawasiliano yenu yalikuwaje? Maana ulimDM, maana unajua wale ni wasanii ukimDM kidogo kuja kukujibu hivi kidogo inakuwa kidogo ni changamoto. Kwako wewe ilichukua siku ngapi au kukujibu? Yani ulivyomDM wewe ilichukua siku ngapi yeye kuja kukujibu?
Nafikiri kwamba issue ya kumpata Komando wa Yesu, sijui niliingia kwenye status zake. No, nafikiri ilikuwa TikTok ambayo nilijaribu kumtafuta nikampata. Lakini kipindi ambacho nilimpata ulikuwa usiku, nikamtumia tu ujumbe pale, Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la kumshukuru Mungu nilikuta asubuhi amenijibia, na wakati aliponijibia nikampigia simu, na wakati nilipompigia simu hakusita kupokea simu yangu, alipokea moja kwa moja. Pale ndo tulianza moja kwa moja. Ina maana haikupita siku. Ilichukua masaa.
Oh, kwa hiyo hiyo ngoma yenu tutarajie lini itoke?
Ya ngoma nafikiri kwamba mwisho wa mwezi huu wa 8 nafikiri kwamba ngoma itakuwa ishakuwa kabisa ishakamilika kila kitu na nitaipost nafikiri.
Kwa hiyo shida iko kwa nani sana sana hapo?
Shuta, nilianza kusema shuta, changamoto. Si unajua changamoto katika wa shuta, unapanga hivi yeye anapanga hivi, unapanga hivi yeye anapanga hivi. Hiyo inatupatia changamoto sana. Ndio wao wategemee kabisa kupokea ngoma.
Okay, kwenye uimbaji wako lini na sisi tutegemee EP yako ya gospel?
Lini?
Ya lini?
Oh, nafikiri kwamba nitalipangilia.
Alipangia.
Yeah.
Okay, hivi unavyoona hapa Marekani uimbaji wa gospel sana huko, wanasapoti kweli au hakuna sapoti yoyote, mnajibeba tu nyinyi wenyewe?
Sijakuelewa kusupport aje?
Yaani kwenye uimbaji wa gospel nyimbo zenu unaamini zinasikika hapa Marekani au hazisikiki? Yani unapotoa wimbo unafikiri au wimbo watu wananisapoti au inakuwa tu wanaacha tu yani?
Yeah, nafikiri kwamba mtu unapokwenda kuposti wimbo kwenye YouTube, yeah, usiweke kwamba 100% kwamba wimbo wangu utapokelewa vizuri au kila mtu atausikiliza wimbo wako, hapana. Kwa sababu ingekuwa kwamba eti tunaposti kwa sababu kila mtu asikilize wimbo wako au nani eti zile zile saa kila mtu asikilize wimbo wako, afu uje kukuta kwamba watu wengi sana wasikilizi nyimbo zako au nyimbo zako hazisikiki sehemu yoyote ile pale. Nafikiri kwamba wengi wangekuwa washavunjika moyo. Wangekuwa tayari washavunjika moyo. Lakini mimi niko na matumaini makubwa sana ya kwamba nyimbo zangu waga zinasikika sana na watu waga wanazifuatilia sana. Ya hata Afrika niwahi kuona posti fulani hivi kwenye studio hivi. Ya mtu fulani kwenye studio hivi. Ya ile ikanipa moyo kwamba nyimbo zangu pia zinasikika, kwa sababu kuna wimbo fulani ambao niliwahi kutoa Bile Binwa, lakini niliufutaka kule kwenye channel yangu. Ya Bile Binwa, Bile Binwa bya makala. Ya ule wimbo nao pia ulipokelewa vizuri na ukaenda vizuri, lakini changamoto ilikuja kwenye njia ya malipo. Ya ndo kulikuja changamoto pale pale, ikakuja copy right. Sasa ile copyright, nimekopi nini? Akasema kwamba kuna kinanda fulani pale ambacho kiliwekwa mule ambacho tulifanya nini? Tulikopi, na ili account ikamilike inabidi ufute wimbo, lakini na 100% ya kwamba nyimbo zangu licha sio kila mtu ambaye atazisikia, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanafuatilia channel yangu tu vizuri na kubarikiwa pia.
Tutegemee lini kolabo ya wewe na Joshua Promise au James ya Nguvu lini?
Oh, sasa hivi sija na mpangilio wa kutoa kolabo na Joshua Promise, lakini kwa sasa hivi ambao niko naye kwenye mahusiano ni James ya Nguvu. James ya Nguvu ndo niko naye kwenye nani?
The process.
Yeah, kwenye process na nishaongea naye. Mtihani umebaki tu kwangu. Kwa nafikiri kwamba soon tu au mwezi ujao hapo nafikiri kwamba nitatengeneza mazingira na kila kitu kitakuwa sawa kwenye collab naye na video pia. Na maana audio na video.
Okay, una lipi la kushauri mashabiki zako, la kuambia
Oh, mashabiki.
mashabiki zako wanaokufuatilia kwenye Cha Music?
Ya, kitu ambacho naweza kushauria mashabiki zangu ni kwamba tu wazidi kufuatilia channel yangu ya Cha Music. Na wazidi kunisapoti kwa sababu huduma siku zote inahitaji sapoti. Kwa sababu bila sapoti naamini kwamba itakwenda kunivunja moyo na kunikatisha tamaa kwenye safari, kwa sababu unaweza ukatoa kitu unakuta watu hawapokei, unaimba watu hawapokei, lakini nafikiri kwamba kwa support ya watu au watu wakisema kwamba tunashirikiana, hapana bwana, naomba tumsupport huyu jamaa katika uimbaji wake, naamini kwamba itakuwa ni jambo la heri sana. Kwa hiyo niombe support tu, tujaribu kushirikiana kwa pamoja, na kama kuna mashauri yoyote yale ambao wanaweza kuwa nayo, vile vile unaweza ukanifuata tu inbox pale unaniambia. Itakuwa jambo la heri.
Kwa jina la Cha Music na Instagram,
Yes, tafute Cha Music utanipata tu.
anayetaka kufanya collab na wewe ajiandae kwa kidogo chochote au ni bure tu?
I say kwenye unajua sie kisema ukweli sio kwamba eti kujitapa, sie ni watu ambao bado tunajitafuta, si ndio vile? Ya, sio kwamba tunajitafuta, hatujafika bado. Ya, hatujafika. Mimi nipo free kabisa. Kwa upande wangu nipo free kabisa.
Unafanya collab na yoyote yule au unachagua?
Mimi siwezi nikachagua collab. Kwa sababu siwezi kujua kitu ambacho umebeba ndani ya moyo wako. Huenda we collab ambayo nitafanya na wewe itakwenda kunitoa. Labda umebeba Kitu ndani ya moyo wako ya kwamba ukifika tu kwangu nikifanya kolabo na wewe, sawa, kupitia ile kolabo inakwenda kunitoa. Yote inawezekana, si ndio hivyo? Kwa hiyo siwezi nikabagua. Ya, siwezi nikabagua. Huenda wewe unaweza kuwa na nyota ya kuja zaidi sana kuning'arisha zaidi. Ya, kwa hiyo siwezi ni nani, siwezi nikachagua mtu yeyote. Kwa hiyo mtu yeyote yule mimi nafanya naye collab.
Okay. Neno la mwisho, una neno lolote la kuongea?
Mimi sina neno la mwisho. Sina neno la mwisho. Nafikiri kwamba yote ambayo nimeyaongea yameeleweka. Ya, kikubwa tu watu wazidi kufuatilia channel yangu sehemu zote, kuanzia TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, nipo. Utanipata.
Ya, bana, naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni, kubwa la madoni watu wa Kibembe, ndo mimi hapa nyuma ya kamera niko na Dogo Classic. So nafikiri umesikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, umekuwa nasi, tunashukuru sana kwa support yako. Hii ni Kaka Jambazi TV. Kaka Jambazi TV kabisa, yani mnakaribishwa kwa yoyote ule na story yako, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ni yule ule Ulva Zedoni au Mr. Zedoni. Bana, shukrani sana.
Asante.
Nakubali.
Kama kawa.
Ciao.
Online Kaka Jambazi TV.